Ila kwa mizenguzi ya mitandaoni mambo ni mengi. Otile Brown amejishushia sana heshima, mambo ya kuja kuzengua na kusema kwamba Tanzania hamna international au East Africa hakuna international artist, kajishushia sana. Natafuta kiki, kumbe ni muziki sasa hivi tumegundua hata Kenya imekuwa ni kiki. Watu wanafanya makiki ya ajabu ajabu kama unavyoona sasa hivi. Pia Harmonize naye na jamaa yake wameungana, japo kuna wengine hawajapenda. Hata mimi mwenyewe sijapenda, kwa sababu ukiangalia kwenye moja na mbili za kutafuta maisha, usikubali kuungana tena na mtu ambaye tayari alikuwa ndo source yako ya kupata diko. Sasa yeye kaungana na jamaa, sijui itakuwaje tena muziki, sijui itaendaje, lakini Ojilai Ojilai Ojijo wananiita ma showtime magavi e bana, karembo paka kamepitiliza mpaka kananimaliza, nataka nikapeleke Ibiza tule nyama chafu kwenye giza e bana, wananiita magavi mkali wezi mambo kama kawa kama dawa hizi. Ngoma mpya iko pale YouTube, unaweza ukasema YouTube pale utaikuta. Ila kwa harakati nyingine tuko mkao wa kung'anya, watu endeleeni kukaa hivyo mkao wa kula, kitu kipya kinakuja. Ila kwa mizenguzi ya mitandaoni mambo ni mengi. Otile Brown amejishushia sana heshima, mambo ya kuja kuzengua na kusema kwamba Tanzania hamna international au East Africa hakuna international artist, kajishushia sana. Natafuta kiki, kumbe ni muziki sasa hivi tumegundua hata Kenya imekuwa ni kiki. Watu wanafanya makiki ya ajabu ajabu kama unavyoona sasa hivi. Pia Harmonize naye na jamaa yake wameungana, japo kuna wengine hawajapenda. Hata mimi mwenyewe sijapenda, kwa sababu ukiangalia kwenye moja na mbili za kutafuta maisha, usikubali kuungana tena na mtu ambaye tayari alikuwa ndo source yako ya kupata diko. Sasa yeye kaungana na jamaa, sijui itakuwaje tena muziki, sijui itaendaje, lakini all in all tunabariki kama tunavyoona dunia inavyoenda na mambo yanavyoenda, ndio hivyo hivyo tunabidi tuende nayo. Muziki sasa hivi unaongozwa na mashehe, nasema machalio wa Kikristo tunataka tuwe juu, kwa sababu kila tukiangalia kila sehemu, yani machalio wanaoimba ni watoto wa Kiislamu, chati za juu ni watoto wa Kiislamu. Kwa hiyo watoto wa Kikristo na sisi inabidi tufanye jambo moja la ajabu, na sisi tukae wani, kwa sababu kila siku siku zinavyozidi kwenda mambo yanabadilika na mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Kuna saa mambo yanakuwa mazuri, ila kuna saa mambo mengine yanatokea mizenguaje. Yeah.